Yes guys, mimi venye kumeenda. Mimi nilidhani nimepata loyal couples. Kumbe madam pale alikuwa na maneno zake. Tunasema sijui jamaa mfikishi pale VG Sport. Ni sawa tu. Sasa niko na madam hapa. Nataka kuja hapa tuambie mbona anafanya jamaa wake hivyo. Madam hapa, unasema Angela. Karibu tu hapa Angela. Uko aje?
Niko poa.
Sasa Madam Angela. Najua sasa nilikuwa nafikiria ati nyinyi ni kumbe ni loyal couples. Kumbe tu ni gaidi tu ya kawaida.
Ah, mimi si gaidi.
Wewe tu ni bibi ya mtu kweli ama ni bibi ya kila mtu?
Ni bibi ya mtu.
Na mbona mzee wako unamfanyia hivyo by the way?
Biashara zenye anafanya zinafanya hatuna time. Anakuja late saa 5. Yaani like ana time ya familia yake. Sasa mwenye anapata huku ako na time yangu, mimi nasonga.
Juu mzee, huwa unatoka nyumba kwa nyumba saa ngapi asubuhi?
Anaweza toka 4 arudi 11. So unaona hapo hakuna time yangu na yeye.
Na akirudi anarudi kama amechoka ama ako sawa?
Amechoka. Kuoga, kulala.
Na sasa najua natafutia. Si unajua sasa nafanya kazi yote juu yenu. Maybe maisha yenu ikuwe mzuri. Maybe ni future mkue maisha mzuri. Wewe unaangalia tu kuongo.
Muhimu.
Ama nafaa kubalance.
Anafaa kubalance mimi na kazi. Lakini sana mimi.
Na sasa ukiatika, ulianza kupatana naye lini? Mlidate naye lini? Kuanzia lini?
Mwaka imeisha.
Mwaka imeisha? Ah. Akikugonga?
Sana, tena sana.
Na sasa kama hii mwaka imeisha, huwa mna meet lini na lini, kama kwa wiki hivi mmepangana na yeye?
Like thrice a week.
Thrice a week.
Yeah.
So kama ni Monday, Wednesday na maybe Saturday. Na mzee kwani naye agongangi vizuri?
Ai. Sasa mtu akikuja amechoka surely. Atagonga nini?
Na kwani ananga tamaa?
Mtu akaa amechoka ananga tamaa.
Hata msorobo ya mki.
Haya, ni ngori. Sana.
We. Na sasa juu kuna venye nimesikia ukimesema watoto si wake. Hao watoto ni wa nani?
Huyo mmoja alinioa na yeye. Huyo mwingine nilipatia nikiwa kwake.
So ni wake?
Ah, ah, si wake.
Aya. Inyo wa pili si wake? Na nani tena?
Caretaker.
Ukiateka ukiateka tu. Na si basi ya kuoa uende tu kwake.
Si niko kwa ndoa? Nenda wapi?
Na sasa kama uko kwa ndoa lakini huyu ndoa yako uridhishwi kwa ndoa. Si ndio? Watoto si wa mwenye ndoa.
Lakini si anatuweka vizuri.
So jamaa ako sawa?
Ako sawa, anatuweka vizuri, hatukosi kitu. Kenye ana miss tu ni game. Hakuna kitu ingine.
Ni game tu. Ni mechi tu, mechi hakuna.
Mechi tu peke yake.
Na mbona unaona msichana mdogo tu nataka mechi?
Ah, mechi muhimu bro.
Sasa caretaker akikugonga hivi, mbona kusaidia na nini? Na kwako hakuna kitu kunakosa.
Hakuna, si game.
Ni game tu. Na kwani wewe ni mkabila gani unapenda game hivyo?
Wale wasee Wakamba.
Aya, wewe ni wa Kwito?
Eh.
Kama ni hivyo wewe inapitia nyinyi mnapenda hiyo game sana.
Kabisa.
Na mzee ni mkabila gani?
Mkikuyu, shida inaingilia hapo. Caretaker ni Mluhya.
Ai, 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 ai.
Unajua Waluhya na hii kitu? Ai.
Hii kwani inatoshana aje ya Mluhya? Juu umeiona ikiwa physical hivi. Inatoshana aje ukianza pima hivi kwa mkono?
Mzee mara mbili.
Ya mzee mara mbili. Kwa hivyo ya mzee kuna mahali ifikangi?
Kuna mahali.
Na ya caretaker inafika hapo.
Kabisa.
Sasa ukisema kudharau Mkikuyu mwenzetu, unajua bado mimi ni Mkikuyu.
Si kumdharau, Ako sawa.
Hata sasa nimeshangaa.
Hakuna kitu nakosa. Lakini shida inaingilia tu hapo kwa game.
Hapo kwa game. Game iko chini sana.
Sana.
Na mbona hujamwambia improve kwa game yake?
Ataniuliza naenda na nimeona gani huko nje.
Oh, so
Sasa hakuna haja niharibu ndoa.
So unaweza jua movie atakuuliza hivyo. We. Na kwa plot caretaker hakuna mtu mwingine anagonganga huko kama isipokuwa wewe. Uko sure aje ni wewe tu?
Ni mimi na bibi. Ni mimi na bibi yake.
Aya, bado wako na bibi yake. Ehe. Na sasa kama ako na bibi, bibi ako wapi?
Ako ushago.
Ako huko Western huko. So mzee ako tu hapa. Ani mzee ama ni kijana?
Kijana wa 34 years hapo.
So mtu bado game yake iko juu.
Eh, ako sawa.
Sasa ndio unaenda kwake ama ndiye anakujanga kwako?
Ai, tunaenda, hakuna mtu anaenda kwa mwingine. Huko kuna rooms.
Aya, huku nje. Na mtaenda aje na huku majirani na kujua huku majirani?
Si anaenda namfuata ama anaenda ananifuata.
Oh, unajua kama mnapatananga. We. So usherati imefika hapo.
Ah, si sana.
Mpaka mnaipangia venye mtaenda. Sasa mara ya mwisho caretaker mlikuwa naye lini?
Si sana.
Ilikuwa tu last week.
Last week.
Mm.
Eh.
Mm.
So last week ulikuwa umekuwa na caretaker.
Mm.
Na mzee mara kukoga ilikuwa lini?
Last week but one.
Ah. Kwa hiyo mzee ako na makosa hata yeye.
Hadi yako.
Ama kuna shida ya mwili?
Ni kama naona ni kama nitampeleka hosi.
Na hujai wewe hata umwambia mimi nataka, na sijajua ni Mkamba.
Anajua mimi ni Mkamba, so si ni kitu yenye sifai kumwambia.
Na wakati mlikuwa mmeoana kabla miaka 3 ifike, game yake ilikuwaje hapo beleni?
Nilikuwa najaribu tu. Kujaribu.
Kujaribu. Si kufikisha mahali inafaa.
Ile tu unavumilia kwa ndoa.
Ndio hutaki kutabia tabia sana. Na sasa huyu caretaker, unajua niko interested sana kujua mambo ya caretaker. Unajua hata mimi kwenye naishi bado nimekoboa tu. Pengine caretaker pengine alikuwa kuna kazini yake ama brother yake. Mmoja ako kwenu, mwingine ako kwangu. Huyu caretaker alikupata aje ndio sasa mwanzie uhusiano wenu? Unajua anaweza kuwa hapa ni brother. Yeah.
Tulipatana tu huku. Venye tulihamia kwa hiyo plot. Tukaanza kuongea. Unajua ni mimi napeangwa rent. Naenda nalipa.
Audio nalipanga.
Naenda nalipa, tukajuana hivyo hivyo. Sasa mimi venye alini approach nikamwambia yenyewe niko na mzee lakini itabidi tucheze.
Kwani alikuwa approach aje?
Venye tu wanaume hujitetea.
Na hakuwa anajua kuna mzee wewe?
Anajua. Na mimi akaniambia kuna bibi. Nikamwambia sawa, akaniambia bibi ako ushago, nikamwambia it's good.
Lakini wako ako hapa hapa kwa hii nyumba yako.
Ako hapa hapa lakini ni kama hayuko.
Na huyu mzee na yeye kwani amelalia masikio kidogo ama namna gani? Kulingana
Ah, ni venye tu anachokanga, naweza muelewa.
So ni kuchoka, ni uchovu.
Ni uchovu.
Aha. Na pesa anakuachia pesa vizuri?
Sana.
So pesa unapata kila kitu. Kitu upati ni rungu.
Hiyo ndo anafanya natembea na caretaker.
We, na sasa sister. Okay, huyu bwana yako juu kama amekasirika na ameenda. Sasa unaweza taka tamani kumsaidia ni warudishe, pengine muongee na yeye, ama wewe bado umetosheka tu na caretaker wako?
Unajua mimi bado nataka familia. Tunaweza ongea. Niachane na caretaker tukae na yeye. Na yeye aangalie hiyo side sana.
Na sasa ataangalia aje na kwanza ameona, kwanza umemwambia kitu ya maana, mtoto si wake.
Tunaweza kaa chini tuongee na yeye.
Kulingana na yeye
Sisi ndio tulipatana, unajua tunajuana.
Nataka kujua hata mimi juu ni bwana yako na umekaa na yeye. Kulingana na hiyo makosa umefanya, unagongwa na caretaker.
Hakuna makosa isamehe yangu.
So una kama anaweza kusamehea? Kulingana na wewe.
Eh, juu ananipenda.
Eh, anakupenda.
Sana.
Lakini unamcheza tu. So umpendi.
Si sana. Si mchitati ile sana. Kadogo tu.
Eh, kwani kuna ile sana na kuna ile kadogo?
Eh, ako ni kadogo.
Kuna ile sana ile kadogo. So ni kadogo wako.
Ako ni kadogo, ni kaissue kadogo tunaweza solve.
Na kakubwa ni kama kagani?
Aka kadogo, hiyo kubwa ni kama kuenda kulala nje. Unaona mimi silali nje.
Eh, unalala wapi?
Kwa nyumba na yeye.
Na kwani kwa room, kwani room nao kwa room kwa lodging?
Sasa hiyo ni wanawa 2 hours narudi.
Oh, kulala kwa
Nashughulikia boma.
Oh, kulala nje ni yenyewe, unalala nje. Sleepover. Ndio kulala nje.
Siendi, siendi. Eh, mimi ni wa daily.
So unaenda na gongo, unakuja unaosha kile kitu yako, unakaa tu bado fresh.
Kwa hapo na yeye. Vizuri.
Na mzee anakuja tu namwekea.
Kabisa.
Eh. Lakini uko tu zile za, sasa unafanya nini hapo wewe? Eh? Na kweli hii tuko Kenya gani bwana? Yaani tumefikishana hapo. Sasa nataka waambie, uangalie tu hii kamera. Najua mzee pengine juu nimemwambia jina yangu pale kwa YouTube anaweza ona. Mwambie tu maneno yenyewe unajua atasikiza na pengine akue anaweza kubali tena arudi kwako na maybe muongee. Muongeleshe pale.
Ah, babe. Nimekukosea lakini hakuna kitu kiwezi samehewa. Hope tutatafuta nafasi kwa roho yako unisamehe na tukae kwa boma yetu na tujenge boma.
Ni hivyo.
Nakupenda sana.
Na sasa ujambo unajamwambia watoto ni wake tena. Ama utakuja kumzalia?
Ah, hiyo issue tumemaliza. Wewe kwanza unachoma. Hiyo story Hiyo tutaongea na yeye na Watoto tunazaa wengi na yeye.
Mimi sichomi. Unajua sasa tumepata kwa simu.
Eh, sasa ni yake next.
Wewe ndiye next. Poa. Mimi sasa nitaomba unisaidie namba ya mzee. Pengine naweza mpigia kama atakubali iko sawa. Kama unaonaje?
Sawa.
So utanipigia namba yake? Okay, nisaidie tena kama utampigia. Ah, katika tu namba yake hapo. Hata hutaki kupeana kwa hewa isisikizane?
Ah ah.
Hutaki kuongewa?
Ah ah, sitaki kugongewa.
Eh. Okay. So guys, on my side, mimi nawaambianga kila siku.
Hii channel yetu si ya kugombanisha watu. Tunapata watu pengine wako loyal, lakini bado tunajaribu kuwatafuta tuwashikanishe tena. Juu hiyo ikuwa nia yangu. Nipata watu waenda kwa shopping, tena wameachana, nimefika mahali wametengana. Ati wewe narudi njia zake, unarudi njia zake. Na umesikia vizuri, pale nyumbani kuna watoto. So mimi sana sana naangalianga wale watoto. Wale watoto wanategea mamu na baba warudi pamoja. Alafu apate mamu ndiye amerudi peke yake, ama baba ndiye amerudi peke yake. Si mimi hapo itakuwa mzuri. Sasa nafikiria nipigie mzee simu. Najua pengine hajaenda mbali sana. Although sijui kama atakubali. Nimpigie simu nione kama atarudi. Na niweze kuongea naye mawili matatu. Na kama turudisha boma pamoja. Ama ni aje mama? Si unataka mzee wako arudi?
Eh.
Na sasa usiku wa leo utampe?
Tutaongea hiyo na yeye.
Eh. Na atakuja kama ako na leo amekuwa job leo?
Mm.
So bado amechoka tu.
Mm.
Alafu sasa umemwongezea uchovu mwingine. Sasa huyu sioni kama Utambembeleza?
Nitambembeleza. Kama nimfanye kama massage.
Oh, aha. Sasa hiyo ni yenu. Hiyo mambo ya bedroom hiyo ni yenu. So guys, nafikiria tapigia huyo mzee simu tuone kama atarudi. Asanteni. Keep tuned.